Ni miezi 6 imekatika, Rich Mavoko hajaachia kazi yoyote, na sio tu kuachia kazi ila hajaonekana kushare chochote kile kwenye peji yake ya Instagram, kama ambavyo tumezoea kwa wasanii wengine. Msanii mwingine ambaye mwenye desturi ama tabia hii ya kupotea hata kwa mwaka ni Darasa, ambaye yeye hivi karibuni amerejea na ametoa kazi ambazo zinafanya vizuri pia, au sio? Kwa Rich Mavoko imekuwaje? Hii sio mara ya kwanza kwa Rich Mavoko pia kutoweka mitandaoni, kuacha kutumia bila kutoa, I mean, kuacha kutoa kazi pia kwa kipindi. Kuna kipindi ashakaa mwaka mzima kama unakumbuka vizuri, baada ya kuondoka WCB akajipa time kama ya mwaka hivi, baadaye akaja kurejea tena. So leo tutazungumza kwa nini, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tunataka kuvizungumza kumuhusu Mavoko ambaye tumekuwa naye kwenye industry ya muziki kwa kipindi kirefu sana. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald. Karibu tena. Hii ni show ambayo kama kawaida haina jina.
Yeah. Haina jina. Nikupe kumbukumbu pia, zamani hata Alikiba alikuwa na hiyo system. Anakaa sana kimya, lakini anaporudi amekuwa na uwezo akirudi lakini ngoma zinaenda.
Yeah. Ngoma moja kila mwaka.
Bahati yake ni hiyo yeye. Waga akikaa kimya lakini akija akitoa ngoma zinafanyeje? Zinaenda.
Mavoko mara ya mwisho ameshare kwenye page yake ya Instagram wimbo wake ambao unaitwa Stamina.
Stamina ya
Ilikuwa ni Novemba 28 mwaka 2022. Na hata ukienda kwenye yes, mwaka jana.
mwaka jana hiyo.
Ukienda kwenye YouTube channel yake pia wimbo wake wa mwisho ndo huu aliouachia. Kwa hiyo toka hapo hakuna YouTube kwa maana ya kuwa na content nyingine mpya wala Instagram kushare chochote kile, amekwenda kimya. I don't know kama anafuatilia vinavyoendelea au ni mtu ambaye sasa hivi amefocus kwenye vitu vingine, au pengine anatengeneza muziki kama ni album, EP, whatever, anasubiri kuja tena vizuri kama ambavyo imekuwa kwa wasanii wengine.
So ni kama miezi 6
Miezi 6 mpaka sasa tunavyozungumza.
no post Instagram wala kazi mpya YouTube.
Yes.
Lakini pia ukiacha hapo, matukio mengi sana yanatokea ya kiburudani nini, ni ngumu pia kumuona.
Humuoni Rich Mavoko.
So kiufupi ni mtu ambaye yupo kimya sana, yani haonekani kwenye matukio mbalimbali ya kiburudani, lakini pia Instagram ambapo ndio anakuwa karibu na mashabiki zake. Aidha atapost labda kuna kazi mpya, kuna kitu gani kinakuja, hatuoni hapo. Lakini pia kwa upande wa kazi aachi. Kwa hiyo ni kimya kimya kweli kweli.
Tumekuwa tunaongea mara kadhaa hapa. Nadhani pia hata mashabiki ni mashahidi wa hili. Rich Mavoko yule ambaye tulikuwa tunamjua kabla ya kuwa signed WCB, na Rich Mavoko aliyekuwa signed WCB, na Rich Mavoko baada ya kuondoka WCB ama kutoka, ni Rich Mavoko wa watatu tofauti.
Ya kutoka. Sure.
Kwa nini? Mavoko yule kabla ya WCB tunafahamu alikuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na alikuwa anapambana sana na push muziki wake mwenyewe na timu yake na nini.
Ilikuwa ni hit back to back.
Baadaye ilikuwa yes, hit back to back. Baadaye baada ya kuingia WCB ikamboost zaidi, akawa mkubwa zaidi, kazi zikafanywa kwa ukubwa zaidi, mambo yakawa yanakwenda. Baada ya kuondoka WCB, Mavoko ni kama alirudi hatua nyingi sana nyuma zaidi ya pale ambapo alikuwa kabla hajasainiwa WCB, kama unafuatilia vizuri.
Yeah.
Akaja kwa sababu YouTube channel yake pia ilipotea, ilichukuliwa na Wasafi, nafikiri imebaki haitumii, ambayo ina zaidi ya subscribers 300,000 mpaka sasa hivi. Na kazi zake zote ambazo amefanya chini ya WCB ukienda huko utazikuta. Akaja kufungua YouTube channel mpya ameita Billionaire Kid, ambayo toka ameifungua haijafikisha subscribers zaidi ya 300,000, ni 200,000 na kidogo mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Bilioni yake.
Sasa ukiangalia hapa mabadiliko haya ya Mavoko, yule ambaye alikuwa nje ya WCB akaja kuingia sasa hivi ametoka, ni kama amemrudisha hatua fulani nyuma. Alijaribu kutoa Mintep kipindi fulani, tukaenda mpaka kwenye uzinduzi, Pilipili Entertainment waliingia kumdhamini na nini, lakini bado mambo pengine hayakwenda vile ambavyo alitarajia, na nafikiri labda amekuwa na struggle kidogo kwenye kurejea na kurudi katika ule ubora wake ambao tulikuwa tunamjua nao zamani.
Mimi nakuwa na maswali mengi sana kwa sababu tunategemea kwamba unajua kipindi huko Wasafi unasema ni kweli kazi zilikuwa kubwa sana, alikwenda mbali, waliwekeza sana, promo ilikuwa ni kubwa sana na kweli tuliona ambacho anakifanya. So baada ya kutoka, nini kinafanya pengine msanii kupotea? Labda kama hatoi kazi, lakini pia kama anatoa kazi mbovu, hakuna uwekezaji. Hiyo ni sababu ya biashara ya muziki kwa msanii kufa. Lakini vipi kuhusu Mavoko baada ya kutoka, alikuwa anafanya kazi nzuri? Jibu ni ndio.
Ukiangalia ngoma ambazo alikuwa anatoa ni ngoma kali, tunajua alikuwa anaimba vizuri, yani ngoma kali, video kali, Pilipili wale kala nyingi sana wale. Na tuliona alikwenda South Africa kule akatia kambi kama ya muda fulani hivi. Alifanya video kule, alikuwa na collab za wasanii pia nje ya Tanzania. So kuna pesa nyingi sana iliwekwa kwenye uzinduzi pale, tuliona pia haikuwa ndogo, naona. Lakini nafikiri na Pilipili wakaja kama mkataba wao nafikiri uliisha, wakawa hawafanyi kazi. Baadaye tena akaenda SA kufanya kazi. Alipokuja Bongo tulikwenda kumpokea, si ulikuwepo pale airport siku ile.
Sikuwepo ila nakumbuka ndio.
Yeah. Akasema anakuja na kazi kweli kweli, na alikwenda kule pia kutia kambi SA, akaandaa kazi. Kwa utaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anaweka nguvu sana kwenye kufanya kazi zake, ataachia ngoma, umeona ngoma kweli nzuri kabisa, lakini sasa shida ipo kwa walaji ilikuwa. Umeona yani anaweza akaachia ngoma kali kabisa, video kali, lakini ni kama vile mashabiki wake wamelala, yani ule mwamko wa watu, ngoma kwenda, ngoma zilikuwa haziendi. So labda kwenye promo, kwenye kusukuma muziki wake, labda shida ilikuwa iko hapo.
Sifikiri kama promotion inaweza kuwa ni shida, kwa sababu mbona kipindi hajasainiwa WCB ngoma zilikuwa zinaenda.
Iko zinaenda.
Swala ni kitu kimoja ambacho nadhani obviously kiko wazi. Mavoko baada ya kuondoka WCB amepoteza mashabiki wengi sana. Waliobaki labda, unajua katika mashabiki kuna wale mashabiki ambao wako neutral. Wale wanasupport msanii yoyote tu, as long as hawana shida naye, kwa maana ya kwamba alishaifanya vitu vya kuwakera vyovyote vile, watamsupport.
Msanii yoyote.
Lakini kuna wale mashabiki damdam, mashabiki ambao wako tayari kukutetea, kukupigania kwa lolote.
Ndio.
Mavoko alikuwa nao mashabiki wa hivyo. Hata alikuwa akipotea akirudi, unakuta kwenye comments utakutana. Hata sasa hivi hapa nikikwambia kwenye hii post ya mwisho kuna comments nyingi sana za watu wakiulizia Mavoko uko wapi na vitu vingine.
Yeah.
Nitasoma baadaye. Sasa ukiangalia kwa namna ambavyo mabadiliko ya muziki wa Mavoko alivyokuwa hajasainiwa WCB, watu walikuwa wanamsupport kama msanii tu mwingine. Lakini unafahamu hizi lebo zilivyo. WCB wana mashabiki wengi sana. Umeona, unavyoingia kwenye lebo yao wanakuchukulia kama ni msanii wao. Umeona? Ikitokea umetoka wanaona kama wewe sio wa kwao tena. So hawawezi kukusupport kwa namna yoyote ile. Na shida ni moja, kuna mashabiki ni wa WCB na inawezekana walikuwa wanamsupport sana na kumpenda Mavoko kabla hajaingia WCB. Sawa? Kwa sababu walikuwa hawana shida naye, hawana tatizo naye.
Yeah.
Walikuwa wako comfortable kumsupport. Baada ya kuingia WCB wakamkumbatia kama huyu ni msanii wetu.
Kama wakwao.
Alivyotoka wakamwacha kabisa. Kwa hata ile nguvu ya kumsupport ambayo walikuwa wanamsupport kipindi hajaingia WCB ikapotea kabisa.
Kama walichukia tuseme.
Akawa tuna wale ambao nafikiri walibakia kuwa loyal. Unajua kuna wale watu ambao ni die hard fans. Umeona? Lakini haitoshi, unahitaji nguvu ya mashabiki wengine ambao wako neutral ama wako kwenye maeneo mengine tu wanapenda muziki wako. So unakuta ngoma na kazi, I mean, kazi zinatoka ni nzuri sana. Promotion anajipanga, anafanya vizuri sana, lakini outcome yake ikoje? Sio vile ambavyo nafikiri hata yeye alikuwa anatarajia. Mavoko ni miongoni mwa wasanii ambao wana talent kubwa sana. Muziki yao mizuri sana na miongoni mwa wasanii ambao wako na heshima kubwa kwenye industry yetu. Hana tatizo na wasanii wengi sana Mavoko. Asilimia kubwa unaona wasanii wengi akiwaalika kwenye mambo yake wanatokea, unaelewa. Jambo fulani linafanywa watamsupport. Lakini shida ni kwamba kama unavyosema walaji wa muziki wamekuwa ni kama hawampi sikio, hawampi uzito ule ambao anastahili Rich Mavoko.
Yaani hashtui. Yaani hawashtui watu.
Yes. Kabisa, umenielewa. Sasa sijajua, yani mpaka sasa hivi najaribu tu kuassume kwa sababu muziki ulivyo bwana una stress mbaya sana. Kuna siku nilikuwa naangalia interview moja ya Mr Blue, akawa anaelezea namna ambavyo mapito yake alishine sana, baada ya kushine nini matanuzi akaja pale akajiingiza kwenye makundi ya bangi, vitu fulani vingi sana. Akaja akafulia, akafika katika level ya kuishi kwenye ghetto na washikaji wanaishi 7. Unaelewa? Wanashare ghetto moja.
Moja.
Alafu huku nje jina ni kubwa na nini. Unanifahamu? Stress hiyo ni mbaya sana. Unaelewa? So sisemi kwamba Mavoko kwamba amefika katika maisha, lakini tu ile namna ya kwamba kuona kwamba natoa kazi watu mbona kama hawazingatii hivyo? Mbona kama watu hazipi uzito ambao nilikuwa na deserve, au sio? Hicho ni kitu kibaya sana ambacho kinawafanyaga wasanii wengi sana wanapata stress. So I don't know kama Mavoko sasa hivi anafanya nini kiukweli, lakini ni kitu ambacho kinafikirisha sana.
Labda nikupe mfano ambao upo hai. Kuna movie moja, jamaa alikuwa ni msanii, ni star mkubwa sana kwenye hiyo movie. Alikuwa anaachia ngoma kubwa. Sasa baadaye akaanza kudrop, akaachia kazi, watu hawazifuatilii, watu wana muda naye, akaanza jamaa kupata pressure, kupata stress, umeona, depression, akaanza kuwa mlevi. Mwisho wa siku jamaa anajiua kwa sababu tu ya muziki. Yaani kwamba kila akifanya ngoma watu hawapokei, ikawa inamuumiza kichwa. Mfano mwingine, unajisikiaje wewe ukafanya interview kali sana, umeona, ukaandaa maandalizi makali sana interview yako, alafu isiangalie, unajisikiaje?
Afu watu waangalie. Vibaya.
Yaani views buko hapati. Yaani inakukata sana.
Vibaya sana.
Asa Shumu, hii ni miezi 5. Yaani tuseme ngoma yake ya Stamina, kama unavyosema aliitoa Novemba 27 mwaka jana. Lakini hii ngoma mpaka leo views 60,000 haijafikisha. Yaani laki haijafikisha. Kwa mtu ambaye alikuwa na nguvu sana kwenye biashara yake ya muziki Tanzania, ana mashabiki wengi sana, ana hiti nyingi sana, lakini leo anaachia video ndani ya miezi 6.
Yeah.
Umeona?
Hajapata views 100,000.
Views 100,000 hajapata. Hizi ni views za wasanii ambao labda ndio wanaanza anza. So kwa mtu kama yeye ambaye amewekeza, umeona kitu kama hichi lazima kitamkata. Na msanii sio kawaida kuwa kimya miezi 5 bila kupost Instagram, bila kuachia ngoma, yani watu hawajui, hawaonekani. Kuna sababu ya msingi. Labda inapelekea unachukia mitandao. Before kuwa hivi alikuwa na post Instagram, alikuwa active
Ingawa nimesema kuna kipindi pia isha kupotea mwaka mzima.
kipindi kile, unaona? So na kupotea kwake labda kwenye hivyo maandalizi inakuwa sio kawaida. Kuna sababu ya msingi inapelekea mtu anakuwa anapotea kweli kweli. So ukiangalia mwenendo wa kazi zake, views ambao anapata, ukimya wake ambao upo, unapata maswali kabisa. Yawezekana pia hichi kitu kinamuumiza yeye.
Yeah. Speaking of views, miaka miwili iliyopita alitoa wimbo unaitwa Moto. Una views milioni 1.5.
Okay.
Baadaye akaja kutoa wimbo unaoitwa Mapenzi mwaka mmoja uliopita, una views milioni 1.5. Hapa nakutajia zile ambazo zina views nyingi.
Nyingi.
Akaja akatoa Nidonoe, una views milioni 1. Akaja akatoa wimbo mwingine ambao una views nyingi unaitwa Ndomana, milioni 1. Haya, ukija hapa utatafuta, utatafuta tena, unakuja mpaka juu kabisa huku. Unakutana na okay, kuna wimbo huko hapa una 361,000 unaitwa Blow Up akimshirikisha Fid Q.
Feed, yeah.
Wimbo mkali sana huo.
Sana. Bonge moja la ngoma.
Bonge moja la ngoma.
Ngoma kali sana ile.
Lakini are we really serious kwamba Mavoko ana deserve hii?
Hapana.
Kwamba hizi numbers anazozipata Mavoko anastahili?
Hapana.
Mavoko ali deserve zaidi ya hizi numbers.
Astahili. Yaani Mavoko sasa hivi ingetakiwa tumzungumze miongoni, yaani kwenye zile story unajua ukimweka unasikia Rayvanny, Harmonize, Alikiba, Diamond, sijui nani, Mario, Mavoko atakuwa ingie pale pia.
Mario nani? Yes, lakini sasa hivi Mavoko ni kama ukiamshwa leo ufikirie utajie wasanii wa Tanzania hata 10 tu haraka haraka, utawafikiria wale ambao wanazungumzwa sana ambao wanafanya vizuri.
Unaona? Huwezi kumtaja. Yeah.
Lakini Rich Mavoko sasa hivi huwezi ukamfikiria kwa haraka hivyo kwa sababu ya tayari kwanza yupo kimya. Lakini la pili, nafikiri mashabiki hawampi heshima anayostahili honestly. Mashabiki wamekuwa ndo hivyo, wakipenda vya kwao basi watasupport vya kwao, lakini nafika muda mambo kama haya is not fair.
Inabidi kuwaforce, unaona, kwa sababu kwanza kukuachia kazi, unajua unapokuwa kimya sana, kwa sababu tayari mashabiki hawashtui. So unapokuwa kimya zaidi unazidi kujitoa katika ramani. Unajua sisi muziki ni kama vile ni kama timu ya mpira. Yaani ni timu moja ya mpira ambayo ina mastrika ambao wanacheza kila siku, wakali wanaingia wapya. So unapokuwa kimya wanakuja vijana hao wanaachia magoma, ni nafasi yako unakuwa kidogo unaificha, unaipoteza.
Unaipoteza mwenyewe.
So kukaa kimya unapokuja inabidi uje kwa namna yote. Unajua fitna za muziki ulivyo. Yaani kuforce zile fitna za muziki ambazo Harmonize ameweza.
Lakini nafikiri
Harmonize angelega kidogo tu na yeye pia ilikuwa ni ngumu sana kuwa hapa alipo. Lakini aliamua kukaza msuli.
Harmonize ni mbishi sana kiukweli.
Ule ubishi, sasa huo ubishi huo ndio umemsaidia Harmonize. So kwa Richard pia kuna ubishi ambao anatakiwa awe nao. Japo unataka moyo, wengine ndio hivyo. Unaona? Nataka moyo sana.
Anyway, tuambie hapa una mtazamo gani kiukweli, kwa sababu tuna miss sana Rich Mavoko yule ambaye tulizoea kumsikia.
Messi. Kuitwa Messi sio mchezo.
Messi wa Bongo Flava ilikuwa jambo rahisi sana. Ni miongoni mwa wasanii ambao ulikuwa hata sema anakaa miezi miwili hajasema chochote, akija yes balaa, akija anafanya noma sana.
Yeah, kuitwa Messi sio mchezo. Chorus killer. Ukimpa chorus balaa.
Au vipi?
Yeah.
Umemiss nini kwa Rich Mavoko? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald. Thank you so much for watching. See you guys next time kwenye show nyingine isiyokuwa na jina. I don't know itakuwa ni lini.
Yeah.
Haifahamiki pia.
Anytime. Yeah.